TMA tuzo za Tanzania Music Award leo hii hapa tuko tuna launch jambo letu, lakini pia tuko na watu ambao wanadili na haya mambo zaidi. Niko na mshikaji mmoja hapa amebeba bango. Bwana, mambo vipi?
Poa sana kaka.
Inakuwaje boss?
Ya kama
Bwana, bango hili hapa naona limetembea leo hapa kwenye uzinduzi wa Tanzania Music Award. Vipi, linaashiria kitu gani labda kwa watazamaji ambao wamekuona leo hapa umeshiriki wewe kwenye Tanzania Music Award, yani kama kitu gani ambacho umekifuata hapa?
ya mimi naweza nikasema ni mzalendo tu, of course kwenye tukio kama hili sio mara yangu ya kwanza. Tulifanya tukio fulani hivi la uandaaji wa vazi la taifa na uandaaji wa midundo juzi kati tu pale nani warehouse nani pa ukumbi wa Nyerere wa mikutano, na ushiriki wa mwaka jana katika ugawaji wa tuzo nilikuwepo pale pale kwenye ukumbi wa Nyerere, ila end of the day naweza nikasema mimi ni mzalendo, ambapo location yangu kubwa inakuwaga Salenda pale kwa siku tu tofauti tofauti, nakuwa naenzi tu mambo ya kiserikali, nakuwa nadumisha tu mila za kuenzi utamaduni, na nimekuja kusapoti kama Mtanzania mzalendo ambaye anapenda nchi yake.
Vipi vazi ambalo umelipigilia leo?
Mimi mwenyewe na design mavazi, sometimes naweza nikaja nimevaa majani tu ya migomba.
Kama kwa mfano kibuni vazi kama ile hapa, huku kuna majani, huku ni magunia haya hapa, unahisi kwamba ina maana unapobuni vazi kama hili hapa ni kwa ajili ya watu waige wavae, ama ni kwa ajili ya kitu gani? Kwa mfano
Ya upo uwezekano kama wanakuwa na iga itakuwa vizuri zaidi, ila
uvae mtaani, uingie mtaani na majani kama hivi, kweli inakuwa fresh kweli? Au ubunifu unakuwaje?
eba iko namna yani kwamba utamaduni wetu ukawa yani uko
Tuvae majani nini, tuvae mixer magunia nini?
tuvae hata majani tu magunia.
Unapobuni vazi huwa unaashiria kitu gani kwa jamii unapobuni vazi? Kwa mfano ubunifu wa mavazi,
Ya ubunifu wa mavazi unaweza ukaleta mchango mkubwa kwa taifa.
yaani wewe unalenga kitu gani unapobuni vazi kama hili, unalenga kitu gani?
Mimi napovuni vazi kama hili nalenga kwanza kutengeneza utofauti, afu vile vile nalenga yani kuwa na mtazamo wa yani yapo maisha ambayo kwamba tunaweza tukaishi tukawa hivi tuzebu fulani na maisha yakaenda.
Okay. Bwana, unaitwa nani lakini?
Ya mimi naitwa Hamidu Ali Mikongo aka Mtanzania Wani. Nadhani hata Instagram ukiingia ukiandika Mtanzania Wani, WhatsApp, Facebook, Twitter napatikana ya. Yani ilifika kipindi mimi kawa kila sehemu ninapotembea watu wananiita chizi. Kila ikawa ninapotembea watu wananiita chizi. Ila imefika kipindi wamezoea na wao wenyewe saizi wanaamua kunisupport tu akiniona.
Wakazoea. Nyumbani vipi nini, wife watoto nini wakachukulia poa tu au kimbi kimbi nini mtaani?
Ingawaje niko plain, yani kwa maana kwamba mimi ni check bob bachelor, ehe. Ila yani nikirudi nikivaa nguo zangu afu ukapita naye mshikaji akakuonyesha wewe jamaa yule ndo anavaga vaga mazingira, unaweza ukakataa kabisa.
Kuna muda unavaa mavazi ya kawaida.
Na nikivaaga kiraia watu wengi wanakuwa wanijui, sababu wengi wamezoea kuniona mtazamo huu. Mimi mtazamo huu naweza nikasema kuna siku naweza nisiende kwenye harakati, la naweza nikawa nashinda nao mtaani kutwa mzima nimevaa hivi, naenda kwenye bao, naenda yani kuna baadhi ya sehemu napita watoto wananiogopa, mpaka kuna baadhi ya sehemu nikipita hivi nimekuwa kama kirekebisho, yani kirekebisha tabia cha watoto wao. Labda unakuta mtoto hataki kuoga, mjomba majani, mjomba majani, njoo njoo njoo.
Mjomba majani. Kwa hiyo mtaani wanakuita mjomba majani.
Wananiita mjomba majani, mjomba majani.
Mjomba majani au mjomba magunia.
Mjomba majani sana sana, mjomba majani.
AK yako kubwa sana.
Eke yangu kubwa sana.
Brand hiyo inabidi uikuze baba.
Au sio mjomba majani?
Mjomba majani hiyo imekaa poa hiyo mwanangu mwenyewe. So kuna chochote ambacho umekipata baada ya kubuni toka kubuni mavazi? Kuna chochote ambacho umekipata labda faida?
Ya faida naweza nikasema nimeipata, sababu watu wengi ujue kwenye harakati hizi wanaweza wakafikiria, yani mtu anataka afanye harakati leo na faida ione leo leo.
Kwa wewe unawekeza.
Mimi nafanya hizi harakati najua yani najenga hazina kubwa sana kwa serikali.
One day yes.
Leo niko hivi, miaka 10 leo siku zinaenda haraka, miaka 10 ijayo siwezi nikajua nitakuwa wapi. Yani
Bwana Mtanzania wala, lakini pia mjomba majani. Watoto huwa wanakimbia kule wanazimia wengine.
kabisa, yani kuna ile namna kwamba sometimes kama unakuta watoto yani wanacheza barabarani hivi, wewe unapita ghafla unaweza kusababisha hata mtoto yani agongwe na gari, sababu kuna mtu anaweza akakuona hivi akawa na pressure akawa anavuka, ajui kuna gari inapita au
Una balaa kubwa sana, una balaa kubwa sana mtu wangu. Bwana poa, kama kawaida tuko kwenye uzinduzi wa tuzo za muziki hapa kama kawaida unavyomuona mjomba majani tuko.
unajua zile pamoja sana.
Kisha una subscribe pale YouTube Mwana TV, lakini pia pale Instagram follow Mwana TV.